Asante sana. Unashiriki wapi?
S.D.A.
S.D.A. Na huyo ametuambia hiyo isaondoka hii. Mambo ya Jumamosi anasema hakuna. Sema Jumapili ndio hivyo. Nyinyi watu wa Jumamosi. Oh, asante. Swali yako gani kwa leo? Kanisa S.D.A mimi naijua vizuri, imeanzishwa na mwanamke mmoja akiitwa Helen G. White. Kweli uongo?
Kweli?
Makao makuu iko Amerika. Kweli uongo?
Kweli?
Haiko Israeli. Lete swali yako.
Kwa saa hii sina swali.
Una swali. Unashika Sabato. Unashika Sabato.
Naishika sana.
Na Yesu alishika Sabato, kweli uongo?
Naishika sana.
Lakini Yesu alitimiza Sabato yake msikitini au kanisani?
Sio kanisani.
Kanisani. Una hiyo andiko mahali Yesu alitimiza Sabato yake kanisani?
Siwezi kumbuka pasi.
4:16 Luka nikuonyeshe. Chacha baba, tuende kwa huyo mwingine.
Akaenda Nazareti,
Yesu akaenda Nazareti, hapo ndipo alipokuwa amelelewa.
hapo alipolelewa, na siku ya Sabato
Na ilipofika siku ya Sabato ambayo wewe unaenda kanisani,
akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
patie microphone.
Anayo
Kumbe naye Yesu desturi yake, yani kawaida yake, Sabato anaitimizia sinagogi.
Nairobi.
Sinagogi ni nini?
Ni pale kwa madhabahu.
Pale kwa madhabahu. Biblia sikiza, iliandikwa na watu wameongozwa na Roho Mtakatifu, inatuambia sinagogi nini? Chacha, sinagogi inasema ni nini?
sinagogi, sinagogi, msikiti wa Wayahudi.
Mpe microphone.
Anayo.
Kumbe Yesu Sabato yake anaitimizia msikiti. Hiyo mic imezima.
Iko sawa.
Kumbe Yesu Sabato yake anaitimizia wapi?
Kwa sinagogi.
Kwa sinagogi, ambayo tumeambiwa sinagogi ni nini?
Hapa nasikia wakisema ni msikiti.
Ni ukweli ama ni uongo?
Sitaamini maanake wakati tulisoma ya kwanza ilisemaje?
Gani? Imesema sinagogi, tukauliza nini maana ya sinagogi, kwa sababu sinagogi sio Kiswahili.
Alisema kanisa.
4:16, hebu mrudie. Kama kuna swali njoo hapa hivi.
Kama unajibu kuna kiti hapa.
Kuna kiti iko hapa, kuna kiti iko hapa.
Usijibu bila kiti.
Kuna kiti iko hapa.
Kaa alafu tujibu.
Chacha baba.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato, siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Mpe microphone. Mpe microphone. Kumbe aliingia wapi?
Kwa siku ya Sabato ndiyo aliingia kwa sinagogi.
Sinagogi. Na sinagogi tumeambiwa katika maneno magumu ya Biblia, na walioandika wamesaidiwa na Roho Mtakatifu, wakatuambia sinagogi ni msikiti.
Msikiti.
Asante, kwa sababu wakati wa Yesu hakuna kanisa. Kanisa zimekuja kujengwa, ya kwanza hata wewe unajua ni Roman Catholic ambayo imejengwa Vatican, inaitwa St. Peter Square.
Ni kweli?
Ni kweli kuna vitu ambavyo huwezi ficha kwa nini? Kwa sababu ukiangalia hakuna kanisa yoyote ambayo iko Israeli. Ukiangalia PCEA inatoka sijui Uingereza. Ukiangalia Anglican hiyo ni kanisa la Uingereza pia. PAG ni kanisa ya watu wengine. Ukiangalia S.D.A imetoka Amerika, makao makuu yao iko huko, haiko Israeli. So pale palikuwa na msikiti, alikuwa akishika sabato yake kwa msikiti. Sasa kama wewe unatekeleza sheria ya sabato, inafaa uwe msikitini. Leo ni siku ya Jumamosi, ndio mnasema ni sabato, kweli uongo?
Ni kweli?
Na leo sisi tumetoka msikitini mahali Yesu alipokwenda. Sasa wewe ni kama unamfuata Yesu kwa mlango wa nyuma. Kwa sababu mimi nawapenda Wasabato. Wasabato ni Waislamu. Wasabato kanisa yao hawaweki msalaba, kweli uongo? Kwa sababu wanajua msalaba ni alama ya laana. Wasabato wanajua, na Wasabato hawasherekei Krismasi, kweli uongo? Hawasherekei kwa sababu wanajua Krismasi ni mtoto mwingine aliyezaliwa, sio Yesu. Wanajua, najua nyinyi ni Waislamu kimpango, kwa mlango wa nyuma nyinyi Wasabato. Ndio nawapenda. Ndio nataka muwe Waislamu kabisa kwa mlango wa mbele, sio wa nyuma.
Na hili jina Sabato linamaanisha nini? Ama Sabato ni siku gani?
Sabato ni Jumamosi kulingana na Qur'ani, lakini Biblia haikusema ni siku gani. Ndio nikasema nyinyi ni Waislamu kwa sababu mlijuaje Sabato ni Jumamosi wakati Biblia haijasema? Qur'ani ndio imesema Sabato ni Jumamosi. Mpata vizuri? So nyinyi wale walimu wenu wanachukua mambo kwa Qur'ani ndio wanawawekea mnafuata.
Ndio unaona msikitini hatuweki msalaba, na nyinyi kwenu hamweki msalaba. Na ukiangalia Waislamu washerekei Krismasi, na nyinyi wa Sabato hamsherekei Krismasi. Nyinyi ni Waislamu kwa mlango wa nyuma. Hata wake zenu mkienda kule kanisani hawavai miniskirt, kweli uongo?
Ni kweli.
Alafu tunaona ukija tu kidogo hii siku ya saba nimekuambia ni Jumamosi.
Alafu hii siku ya Sabato ni siku gani? Jumamosi.
Kabisa.
Sasa sisi wa Kristo wa S.D.A tukishiriki ile kanisa siku ya Sabato ni vibaya.
Sio vibaya, lakini nyinyi mnafaa hiyo kanisa muifanye msikiti, lakini muwe mnaenda kila siku, kwa sababu Mungu hapatikani siku moja. Na siku ya Sabato ilikuwa imepatiwa Waisraeli, haikuwa imepatiwa Waafrika. Waafrika tumepatiwa kuabudu Mungu siku zote, uende kuabudu Mungu mara 5 kwa siku. So nyinyi hamna shida mingi, kwa sababu kwanza ile tukiondoa tu viti, haina kitu kingine, ni kuweka kibla, maanake hakuna msalaba. Yaani nyinyi watu wa kweli mnajua ukweli nyinyi. Na ndio unaona kwenu mnasomanga Qur'ani, kweli uongo?
Lakini sisi tulipewa tufanye kazi siku.